Kwa hiyo wiki hii yote tunafurahi na tunapenda kuwakaribisha mje muweze kujua kila ambacho taasisi ya mamlaka ya viwanja vya ndege nchini kupitia kiwanja cha ndege Nachingwea huwa tunafanya nini kwa wale wateja wetu wanaopenda kusafiri kwa usafiri wa anga, lakini wale ambao wanapenda kufahamu tu mambo kadhaa yanayohusiana na usafiri wa nini? Wa ndege. Kwa hiyo wiki hii tuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kutaka kujua ninyi wadau wa usafiri wa anga, wananchi, mnataka kujua tunafahamu, mnataka kujua nini ambacho mtegemea mupate huduma ya namna gani kupitia kiwanja hiki. Tunataka tujue ninyi mnapenda kujua tuwape huduma ya namna gani unapokuja kwenye kiwanja hiki cha ndege. Ungependa huduma hii ambayo unategemea uipate ina ifananeje katika ubora wake, ubora gani unaohitaji? Hilo ni jambo la muhimu na la kwanza sana ambalo tunapenda kusikia kutoka kwenu moja kwa moja kama hivi tukionana hapo. Lakini kama ungependa pia kuandika kwamba tungependa huduma za usafiri wa anga kupitia kiwanja cha ndege Nachingwea zingefanyika hivi, kama ni za usalama, kama ni za hivi, namna unavyoingia, namna unavyotoka, namna unavyopokelewa, ungetegemea taratibu hizo ziweje, katika ubora gani? Maana wewe kuja kwako hapa au kupitia hapa kama unasafiri ni mtu muhimu sana. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kutoa huduma zaidi ya matarajio, kutoa huduma kwa umahiri zaidi ya matarajio. Unatarajia mpaka kiwango fulani cha huduma, sisi tunahitaji tutoe ng'ambo ya pale tunapotarajia.
Kama mnavyojua, katika usafiri wa ndege swala la usalama ni swala muhimu sana, na kama alivyosema meneja hapa kwamba bado tunaendelea na utaratibu wa kukaribisha mashirika mbalimbali ya ndege kwa ajili ya kutoa huduma katika kiwanja chetu, na hivyo vitu vyote huwa vinaenda sambamba pamoja na usalama. Kwa hiyo nyinyi kama wadau wetu tunawahakikishia kwamba endapo huo usafiri wa kibiashara wa kuchukua abiria Nachingwea, kama alivyouliza pale mdau wetu kwamba inakuwaje usafiri wa ndege kwamba kuchukua abiria kutoka Nachingwea kwenda sehemu nyingine, basi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji viwanja vya ndege tunaenda sambamba na kauli mbiu hii ya huduma kwa wateja kwamba tunaendelea kudumisha usalama, na usalama ambao sisi tunahudumisha sana sana ni pale ndege inapotua na pale ndege inaporuka. Kwa hiyo nyinyi kama wadau wetu msio na wasiwasi kuhusiana na masuala ya usalama. Ndege ambazo zitakuwepo ambazo zitaanza, basi swala la usalama litakuwepo.
Mbele mkawe mabalozi, kwa sababu kuna watu wanatupa takataka maeneo ya kiwanja inayosababisha mpaka kunguru wanasambaa eneo letu la kiwanja. Kunguru nao ni shida kwenye ndege. Kunguru anaweza kusababisha ndege isiruke kabisa akiingia kwenye nani. Kwa hiyo jamani, naombeni muwe mabalozi wazuri.
Kwa majina naitwa Gwantu Asunga, ni mkazi wa Nachingwea, kata ya Boma Mashariki. Nimealikwa leo hii hapa kwenye wiki ya huduma kwa wateja. Nimejifunza kuwa kuna baadhi ya watu wanaogopa kuja hapa airport kujifunza kitu, kwa mfano kupata huduma za ndege, hata kuuliza vitu mbalimbali wanaogopa kwa sababu wanajua airport hapafikiki. Yaani wana mitazamo tofauti, lakini mimi nataka kuambia kwamba airport panafikika. Yaani ukifika hapa ukifuata utaratibu unaingia, unahudumiwa unachotaka hivyo.
Jina naitwa Yohana Ernest Barnaba, mkazi wa Nachingwea, kata Nambambo, Mazoezi. Namshukuru sana meneja wa airport Nachingwea kwa huduma ambazo Ametukaribisha na kutuelekeza zinapatikana katika maeneo haya ya uwanja wa ndege. Maelezo yake yametufanya kutufungua akili wananchi ambao hatukuwa tunajua umuhimu wa airport na huduma ambazo zinapatikana hapa. Mimi kama mdau au mwananchi ambayo nipo wilayani Nachingwea nimekuja kushiriki kikao hiki na nimejifunza mengi kutokana na maelezo ya mkubwa wa hili eneo, na nimepata maelezo ya kutosha na nimejua jinsi gani huduma za hapa zinapatikana na ni mahali gani ni mahali salama na huduma zinapatikana muda wowote endapo ukiwa na shida nao.